Kuna aina ya marafiki ukiwa nao, elimu kwako itakuwa ni kituo cha polisi. Elimu unasoma ya nini? Mtaani kwenyewe hamna kazi. Watu wa vyuo vikuu kila siku wanazunguka na mavyeti mtaani, hawana kazi. Wewe unaenda chuoni kufanya nini? Hayo ndio maneno yatatoka kwa marafiki zako. Kuna aina ya marafiki ukiwa nao utaonekana kama umerukwa na akili, ungali una akili zako timamu. Watu wataanza kukuona wewe ni kichaa wakati wewe ni mtu mzima. Kumbe ni aina ya marafiki ulionao inakutambulisha kama kichaa, kwa sababu unazunguka na watu wenye akili kama za vichaa.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
11, kuna aina ya marafiki ukiwa nao utakuwa mtu wa madeni kila siku. Kitembea na watu wa madeni, lugha zenu zote zitakuwa ni madeni madeni tu. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, actually ni mwalimu wangu anaitwa Dr. Maxwell. Anasema walianzisha kundi lao la wanafunzi waliomaliza chuo pamoja, kwa hiyo wana umoja wao, wanakutana, wanaongea, wanadiskasi. Maxwell anasema alihudhuria mkutano ule mara ya kwanza, ya pili, ya tatu akajitoa. Kwa sababu anasema kila siku tulikuwa tukikutana kwenye kikao, kwenye vikundi, tukikaa vikundi, kila mtu mazungumzo tunayozungumza, huyu anasema bwana wewe kisukari unatumia dawa gani? Wewe pressure unatumia product gani? Wewe maini yako unatumia. Yani kila tukikutana ni dawa za sukari, ni dawa za pressure, ni dawa za maini, ni dawa za bandama, na mimi sihitaji hizo dawa. Why should I join you? Kila siku tuzungumzie dawa za kisukari, dawa za moyo, dawa za maini, dawa za figo, dawa za nini. Anasema wamechoka, wameisha, afya ni mbaya, hakuna cha kuzungumzia zaidi ya madawa ya kuboresha afya. Akasema nikajiondoa. Ukiwa na marafiki, kuna aina ya marafiki ukiwa nao utakuwa mtu wa madeni tu, kwa sababu wao ni watu wa madeni. Harufu ya madeni yao itakuchota na wewe. Kuna aina ya marafiki ukiwa nao, 12. Kuna aina ya marafiki ukiwa nao utakuwa mtu wa kupiga mzinga kila siku. Hewa nitoe. Bana nitoe. Nitoe na buku. Nitoe na buku. Mzinga, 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 mzinga. Hao marafiki wa mizinga hao watakutwisha mzinga, utalala flat. Kwa hiyo marafiki wa mizinga mwaka 2020 peleka wapi? Peleka baharini. 13. Kuna aina ya marafiki ukiwa nao elimu kwako itakuwa ni kituo cha polisi. Elimu unasoma ya nini? Mtaani kwenyewe hamna kazi. Watu wa vyuo vikuu kila siku wanazunguka na mavyeti mtaani, hawana kazi. Wewe unaenda chuoni kufanya nini? Hayo ndio maneno yatatoka kwa marafiki zako. Mithali 14 mstari wa 7 hadi wa 8 inasema, toka mbele ya uso wa mpumbavu, maana hutauona kwake midomo ya maarifa. Rafiki ambaye hataki elimu huwezi kuona kwake midomo ya maarifa, hawezi ongea kitu cha maarifa, hawezi kuongea kitu cha shule. Mstari wa 8 unasema, akili za mwenye busara ni kujua njia yake, lakini mpumbavu wa upumbavu ni udanganyifu. Ndio maana maandiko yanasema toka mbele yao, mtu asikudanganye. Elimu haina kazi, elimu haina faida, hakuna kazi mtaani. Wewe unasomea ili uwe nani? Biashara inahitaji elimu. Mimi wakati naenda kuanza Bible school, alikuja mchungaji mmoja mzee, mtu mzima, akaniambia unaacha kwenda kuhubiri injili miaka 3. Unakaa Bible school miaka 3, watu wanaendelea kuangamia dhambini. Miaka 3. Roho ngapi zinakufa? Roho ngapi zinaenda jehanamu? Na wao umetulia kwenye makaratasi. Hivi mwanangu, kumwambia mtu Yesu anaokoa inahitaji degree? Kumwambia mtu Yesu anaokoa, Yesu anaweza, inahitaji degree hiyo? Sasa wewe kweli unaenda kukaa miaka 3 kujifunza kumwambia mtu Yesu anaokoa?
Nikamwambia mzee, wewe ni babangu, mzee wangu na kuheshimu, rafiki yangu, lakini katika hili bahari ya Hindi nakupeleka baharini. Nikamchinjia baharini. Ndio maana leo nina PhD. Lakini wako watu waliniambia, elimu ya nini? Unachohitaji ni neno la Mungu na Roho Mtakatifu, full stop. Hao wote peleka baharini. 14, kuna aina ya marafiki ukiwa nao mfumo mzima wa maisha yako utaharibika. Mithali 13:20, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa upumbavu utaumia. Enenda na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Ukiwa na marafiki wenye hekima watakusababisha na wewe uwe mwenye hekima. Ukiwa na marafiki wapumbavu watakusababisha na wewe uwe nani? Pumbavu. 15, kuna aina ya marafiki ukiwa nao utapoteza kusudi la Mungu katika maisha yako. Kuna kusudi Mungu amekuitia, kuna kusudi Mungu amekuumbia, lakini kuna aina ya marafiki ambao watalipotosha, watalipoteza kusudi la Mungu katika maisha yako. Mithali 18 mstari wa 24, Biblia inasema ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kuna aina ya marafiki watapoteza kusudi la Mungu kwako. 16, kuna aina ya marafiki ukiwa nao utahama nyumbani kwenu, utahamia jela. Utajikuta unahama Makongo, unahama Gongo la Mboto, unahama Tegeta, unahama Mbagala, unahamia jela. Na waliokupeleka jela ni influence ya marafiki wabaya. 17, kuna aina ya marafiki ukiwa nao utaonekana kama umerukwa na akili, ungali una akili zako timamu. Watu wataanza kukuona wewe ni kichaa wakati wewe ni mtu mzima. Kumbe ni aina ya marafiki ulionao inakutambulisha kama kichaa, kwa sababu unazunguka na watu wenye akili kama za vichaa. 18, kuna aina ya marafiki ukiwa nao utajuta maisha yako yote. You will always regret. Utaishi maisha ya majuto, kwa sababu ni marafiki watakuwa wamekuingiza kwenye majuto. Na kuna majuto mengine unaweza ukarecover, you can recover from them. Na kuna aina ya majuto huwezi kurecover. Kuna aina ya majuto ukiyapata utajuta leo, utajuta kesho, utajuta kesho kutwa, utajuta mpaka unaingia kaburini. Kuna aina ya makosa yanarekebishika, lakini kuna aina ya makosa kwenye kompyuta kuna kitu kinaitwa, yani huwezi ku undo, you cannot reverse. Kuna makosa mengine unaweza ukareverse, ukatengeneza, ukasawazisha, ukaweka sawa, lakini kuna aina ya makosa ukiyafanya you cannot reverse. Wadada, tulia, uolewe kwa wakati. Kuna makosa ya kuzaa kabla ya ndoa. Hilo ni moja ya kosa ambalo huwezi kureverse. Ukikaa na marafiki watakushawishi, ukachepuka, ukaenda ukazaa, ukapata watoto, you can't reverse. Huwezi kureverse usiwe na mtoto. Huwezi kureverse ukarudi kwenye ubikira wako uliokuwa nao. You can't undo. Huwezi kureverse. Na bahati mbaya ukute mtoto mwenyewe uliyemzaa na mwanaume uliyezaa naye kamkataa. Maana ni kwamba utakuwa na baba zaidi ya mmoja, kwa sababu siku ukiolewa utaolewa na mwanaume mwingine, naye utakuwa na mtoto naye, na kuna kamba ya yule wa kwanza huwezi kuikata, huwezi kudelete namba yake. Kila siku utampigia hela za matumizi ya watoto. Mtoto akizidiwa hospitali unasema leta damu ya babake, itabidi umtafute babake aliko. Huwezi kukata hiyo. You can't undo, you can't reverse. Kuna aina ya makosa ukiyafanya yatakufanya ukae hapo, huwezi kwenda mbele, huwezi kureverse, huwezi kutengeneza.
Utazibaziba nyufa, lakini huwezi kujenga, utaziba tu nyufa. 19, kuna aina ya marafiki ukiwa nao umaskini kwako hautaisha. Na 20, kuna aina ya marafiki ukiwa nao utarudisha namba kabla ya wakati. Kila mtu ana registration number aliyokuja nayo hapa duniani. Wewe una yako na mimi nina yangu. Kila mtu ana yake. Na kuna muda wa kurudisha namba uliyopewa. Bana, hii namba umeitumia muda gani? Miaka 5. Wewe miaka 20, wewe miaka 70, wewe miaka 8. Jana nilikuwa naangalia program ya moja kwenye TV, wanamuonyesha mama ambaye ameishi miaka 122. Alikuwa anafanya birthday juzi. 122. Mbibi yuko hai na anaongea. Hebu kumuuliza maswali, mume wako wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Ulikuwa unafanya nini? 122. Bado hajarudisha namba. Na kuna wengine wanarudisha namba kabla hata hawajatoka tumboni, wamerudishia huko ndani kwa ndani. Kuna wengine wanarudisha namba siku ya kwanza tu ya kuiona mwanga na namba anarudisha. Kuna mwingine anasoma mpaka anamaliza form 4 anarudisha namba. Kuna mwingine anamaliza chuo kikuu anarudisha namba. Kuna mwingine anaanza kazi tu anarudisha namba. Kuna mwingine anaoa tu hata hajakaa na mke anarudisha namba. Ukizungukwa na marafiki wasiofaa, kuna aina ya marafiki wanaweza wakakufanya ukarudisha namba. Naomba chukua kama dakika 3, mgeukie jirani yako mtu na mtu, alafu muulize amejifunza nini, akueleze kwa dakika 3 kile ambacho amepokea katika somo la sumu ya marafiki wabaya.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.